Kwa ajili yetu sote.
Mgeni Hassan Juma ni naibu spika Baraza la Wawakilishi, na angalia ZSSF YouTube channel.
Kwa jina naitwa Mariam Bakar Sharifu, natokea Commune Forest Pemba iliyoko Wete Minyenyeni. Ni miongoni mwa washiriki walioshiriki katika mafunzo ya uchangiaji wa michango katika ZSSF. Leo tumepata mafunzo ya siku moja. Mafunzo haya naona kwa upande wangu ni mazuri kwa sababu ni njia rahisi ambayo itaweza kutusaidia wanachama kuweza kujua michango yao wanayochangia wao wenye wao binafsi kwa kutumia mobile phone. Hivyo ushauri wangu kwa wanachama wa ZSSF, waajiri na waajiriwa, watumie mfumo huu ambao tumepata mafunzo leo. Naona kwamba ni mzuri, ambayo itarahisisha hata wewe mwenyewe kuweza kuingiza michango yako na kuweza kuona taarifa zako za ZSSF bila kuja ofisini. Na hiyo unaweza kuangalia hata siku ambazo ni za weekend, ambayo ni Jumamosi na Jumapili, kwa unaweza ukasevu muda, unaweza ukasevu pia gharama za kuja huku, kwa sababu pengine unakaa mkoani au Chake, kwa hiyo itakupunguzia gharama zile za nauli kuweza kuja Chake kwa ajili ya kuweza aidha kuleta taarifa zako au kutaka kujua taarifa zako. Badala yake unaweza kuingia kwenye simu yako ya mkononi ambayo itakuwa ni Android, ndio inakuwezesha kupata huduma hizo, kuweza kujua taarifa zako. Asante.
HR wa Swahili Divers. Kusema kweli, kwanza nimefarijika sana kuja kwenye mafunzo haya ya ZSSF kwa ajili ya kupata manake ni uweledi ama uelewa zaidi, na kwa kweli mafunzo ya leo yamenipa mwanga kuwa tayari ZSSF inataka kufanya kazi kwa uweledi zaidi. Na kwa kweli mafunzo ni mazuri, lakini yalihitaji tena muda. Tumepata faida kidogo, maana yake mtu kile ulichokipata ukishukuru, lakini muda ulikuwa mfupi na mambo yalikuwa ni mengi. So far maafisa wa ZSSF walitakiwa kupanga tena muda ili kurudi kuja kutupa elimu zaidi. Tumeridhika, tumefarijika na tumepata tulichopata. Cha kwanza, kuna vitu vingi sana ambavyo naviona vitapunguza upotevu wa muda, kwa sababu muda unakuwa ni mwingi sana kwenda tukashinda mabenki kwa ajili ya kufanya payments. Sasa leo hii nimekuja hapa kwa sababu kwa na deal na PBZ Bank peke yake, lakini nikapata na ili jingine la leo anasema kuwa tayari washaanza kudeal na CRDB. Mimi mwenyewe binafsi nikitoka hapa nataka niende CRDB Bank nikafanye payments. Fomu zangu niko nazo kwenye rasket yangu hapa na payments, kila kitu ambacho tayari nishakitayarisha. Kwa hiyo kwanza tunaomba wawepo serious kufanya follow up na masuala ya mabenki haya kuonekana kwa tunapunguza usumbufu. Kwa sababu sisi tunapotoka, kama mimi natoka Makangale, ninapotoka Makangale kwa ajili ya kufanya payments na kuwa naua siku mzima kushinda benki PBZ Bank, kwa sababu PBZ Bank ni benki ambayo iko busy kupita kiasi. Kwa hiyo hata tukitoka katika ile masuala ya benki kuongezeka, iwe hata kuwe kuna kama kuna option yoyote ile ya kufanya kama internet banking na vitu vingine, ili kazi hizi zifanyike kwa uweledi zaidi. Na sasa hivi dunia ya sasa ndiyo inavyokwenda. Sasa hivi globalization, hakuna tena watu kwenda kukaa kwenye misongo ya kibenki, tunafanya internet banking, tunafanya bank transfers. Hizi itakuwa inatusaidia kuokoa muda tukafanya mambo mengine, na hususan katika kipindi hichi ambacho ni cha COVID. Maradhi ya milipuko kama haya, tunapokwenda kukusanyika, kwa kweli inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ZSSF wametupa faida, na kwa kweli tulichokichukua hapa sasa ni kwenda kukipeleka kwa wenzetu, tukaenda kukifanyia kazi. Na mimi kama Kishore nilikuwa najaribu kuwaomba ZSSF Niliongea hapo wakati wa kikao kwa tunahitaji kama wale wafanyakazi ambao wamekuja kufanya kazi kwa muda wa miaka miwili mitatu, zile hela zao hata kama wamewekewa, wanapotokezea ile bwana ihtilafu akaamua kuondoka kitu kama milioni 3 milioni 4, waweze kupatiwa wenyewe, kwa sababu akitoka huku nje mtu ataweza kufanya biashara yake hata ya nyanya, kwa sababu pesa ile kukaa akaisubiri mpaka atimie umri wa miaka 60 ni ngumu sana. Kwa hiyo kiufupi, ile pesa kama kutafanyika amendment, kwa sababu pengine wao hawawezi kufanya mabadiliko ya sheria, lakini wapeleke right up, kwa sababu serikali ya 8 chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Mwinyi imekuja na mabadiliko makubwa na ina kasi ya kuona tunapata maendeleo, watu hawahangaishwi, watu hawabughudhiki, watu hawalalamiki. Ingawa malalamiko hayeshi, lakini kuna vitu vingine vya kuvifanya vya haraka haraka ambavyo ni vidogo vya kuondosha malalamiko na mkangamano wa mambo haya yanayojizongazonga. Kwa kweli hili swala viongozi, wakurugenzi wapeleke au waziri alipeleke hili, ifanyie amendment sheria kwa wale watu wanaofanya kazi katika sekta binafsi. Inapotokezea ishu kama hizi, basi waweze kupata pesa zao na sio wawekewe mtu anasubiri milioni 3 mpaka atimie umri wa miaka 60. Mimi kwa sasa nadhani maombi yangu ni hayo tu, na vile vile cha kusisitiza zaidi, ZSSF tusiishie katika mafunzo haya tu hapa. Kwanza watoe elimu ya kuweza kujisajili katika suala zima la kuwa wanachama wa ZSSF. Lakini isitoshe hivyo, vile vile hii elimu ama mafunzo waliotoa leo yawe ni endelevu kutupitia katika hizi sekta zetu hizi. Kama mimi natoa saombi rasmi, kwa sababu leo nimechelewa kufika kutokana na dharura zangu, waje katika ofisi yetu ya Swahili Divers, watuandikie, watuambie siku fulani watakuja, ili tuje waje tupatie mafunzo zaidi, ili na sisi tupate kupata uelewa zaidi, tufanye kwa ufanisi na tusifanye tena kwa kubahatisha. Lakini vile vile niwapongeze ZSSF kwa sababu kwa sasa naweza nikasema kwa ni department ambayo mfanyakazi akistaafu ama akifa, basi ni sehemu ambayo hakuna mzunguko mkubwa kupata stahiki zake. Mifano mingi ninayo kutoka kwa mama yangu mimi mzazi na mama yangu wa kambu, wote hawa hakupata usumbufu wowote wakati wa kupata mafao yao ya kustaafu kipindi kile ambacho kinahitajika, hakuna mzunguko mkubwa.